Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Katika darsa letu leo la somo la 19 la AHKAAM ATTAJWIID, bado tupo na *Maddu L-iwadh*. Tunarejea tena na mada hii. Katika darsa iliyopita tulifafanua sana somo hili na tukasema kwamba mada hii ni kusimama kwenye tanwini ya fat-ha mbili ambazo huitwa fat-hateyn kwa alif, yani badala ya tanwini tunasimamia alif ambapo tunavuta haraka mbili, na tukasema kwamba ikiwa haukusimama basi itakuwa hakuna madda, kwa sababu ile kusimama ndio inakuwa ni *Maddu L-iwadh*. Tukatoa mfano aliman hakima, tukatoa mfano kama huo kwamba hakiman, lakini ukisimama unasema hakima. Sasa katika darsa yetu ya leo, katika kuendeleza mada hii kuna kipengele ambacho tunakizidisha ndani yake. Kuna taun, ile taun inaitwa taun marbut, yani hii te hii ni ile te ambayo iliyofungwa. Kuna taun maftuh na taun marbut. Taun marbut katika SMS hiyo utaona hapo tumewekea bracket, ni te yenye nukta mbili juu, hiyo imefungwa imeitwa taun marbut. Ama taun maftuh ni ile ambayo imefunguliwa inayoandikwa kama b au kama the, halafu juu yake ikaikewa nukta mbili, ile ni taun maftuh. Sasa inapokuja hii fathateni, fatha mbili tanwini kwenye taun marbut, yani kwenye taun marbuta, basi hautoipa hukumu kama ile ya mfano aliman hakima, hautosimamia kama hivi. Yani mfano tumetoa neno hapo, mfano wake wa shajara, yani hiyo shajara ni neno ambalo mwisho wake ta imewekewa fathatain, fatha mbili, lakini hautosema wa shajarata, hautosimama kama hivyo, kama kule aliman hakima kama hivyo, bali hii ni hukumu iliyovuliwa peke yake kwamba taun marbut inapo ikiwa fathatain hautosimama na fatha moja na kuvuta na alif, bali utaifanya hiyo taun kama ni ha. Mfano imeandikwa washajaratan, utasema washajarah, yani ukisimama utasema washajarah, washajarah. Akatoa mfano wa neno jingine janna. Neno janna limeandikwa jannatan, jannatan, jannatan wa harira, kule unaona jannata, jannatan. Lakini sasa unaposimama kwenye neno hilo hautosema wa jannata, la, utasema wa janna. Ina maana hiyo taun marbutu utaifanya kama vile ni he, kama vile sio te katika kusoma, japo katika kuandikwa imefanywa te. Kwa hii katika darasa ya leo tulitaka kuivua hii taun marbuta katika ile hukumu ya *Maddu L-iwadh*, ambapo hata kama itakuwa imewekewa fathateni ile, basi hautoisimamia kama vile unavyosimamia kwenye *Maddu L-iwadh*. Kwa hiyo hii utaifanya kama vile ni he wa shajara na janna. Kwa hiyo popote pale utakapokuta katika hali kama hiyo, basi ndivyo utakavyosoma. Hilo ndio kipengele ambacho ilikuwa tunataka kukiongezea. Inshallah tutaonana kwenye darsa nyingine siku ya Alhamis. Tuwe pamoja, tuombe afya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.